Ebana, ni Ayo TV, tuko zetu na Dulla Makabila na ni miongoni mwa wasanii waliopata nafasi ya kuperform leo kwenye shughuli ya mstaafu Kikwete hapa Chalinze. Mzee wangu hongera.
Shukrani sana kaka.
Tunakusema kwa jina jingine wewe ni kipenzi cha viongozi.
Kabisa hilo la tatu hilo.
Kipenzi cha viongozi.
Kipenzi cha viongozi. Da, ni kweli kakaangu, unachokisema ni kweli. Ya, ni kitu kikubwa.
Nimekuona pale ulikuwa na mstaafu bana, mnaongea sana muda mrefu. Mlikuwa anakuambia nini mstaafu Kikwete?
Mzee kikubwa alichokuwa ananiambia kwamba ananiambia Dulla, nafasi yako ni kubwa kwenye muziki. Alichoniambia pale kwamba nafasi yako ni kubwa kwenye muziki, hakikisha uipotezi. Yaani mimi napenda kuona kila siku nakuwa mkubwa. Mzee ameanza kunisupport muda mrefu sana. Umeelewa? Kwa hiyo ingawa wakati mimi naanza kuwa star, yeye ndo alikuwa yani ndo anamalizia uongozi. Lakini amekuwa amenisupport kipindi chote. Kwa hiyo mimi nimefurahi alivyoniambia vile. Na nafikiri ndo msanii pekee ambaye nimepata bahati ya kupita na kuongea naye. Wengine waliongea naye baada ya kufanya show. Umeona? Kwa hiyo hapo ndo tutofautisha sasa kati ya wasanii na Dulla Makabila. Yeah.
Kwamba ukali wa Dulla Makabila.
Yaani Dulla Makabila ni msanii ambaye ana engo yake kabisa ni yaani kuna wasanii alafu na Dulla Makabila.
Ndio maana nikasema kipenzi cha viongozi.
Ya kabisa. Kwa hiyo mimi nikaenda pale nikazungumza naye mawili matatu basi.
Sawa, wakati akiwa madarakani hukuwahi kupata nafasi kuperform kwenye tamasha lake lolote?
Nilipata nafasi nafikiri ilikuwa kama mara moja hivi. Ya.
Okay, ilikuwa shughuli gani?
Sikumbuki ila ya kitu kama hicho.
Au ilikuwa ni mambo ya chama? Okay. Umekuja na bodyguard mkali sana, anatisha.
Bwana.
Dulla anatembea na bodyguard.
Ni kawaida hii.
Itawashtua watu.
Ni kawaida. Hamna haiwezi kushtua watu. Sio mara ya kwanza hii. Huwa nafanya hivi vitu mara nyingi, kwa hiyo na huwezi kufanya hivi vitu kama huna budget mzee. Yeah. Ukiwa na kibunda kila kitu unafanya. Yeah.
Ni ulinzi ambao unauzidisha kwa sababu ya kuona unapata show nyingi, mipunga iko mingi, ama na wewe ni sehemu ya brand tu.
No. Mimi sijawahi kutembea na bodyguard kwa sababu ya eti fulani anione ashtuke labda. No, mimi nikitembea uje kweli nina deserve kuwa na ulinzi kwa muda ule. Umeona, na kama unavyosemaga, ukiona sehemu ulinzi mkubwa uje usalama mdogo. Ya, kwa sababu mimi kibunda nilichokuwa nacho hapa mfukoni mzee wangu, kuna ilibidi wawe hata watano hawa. Lakini kwa sababu ni sehemu ambayo ni tuko na mheshimiwa, nikaona basi ulinzi hapa utakiwi sana. Kwa kabidi nije hivi.
Safi. Bana, kuna tetesi nasikia kwamba mama karudi.
Mama.
Mke wako. Watu wameanza kama Dulla bana kafanikiwa kulialia sana mpaka mama karudi.
Kwa nini nilielie na ule mimi mke wangu wa ndoa mzee? Inaliaje inalia iliweje?
Kwa sababu alivyoona alivyoenda akajua huyu arudi tena, wengine wakadai alichukua na vitu vyake, alichukua nini.
Unajua mimi na Rahima tulioana, ila naweza nikasema hatukupata nafasi ya kujuana. Umeelewa? Kuna kauli ile aliongea pale mzee Jakaya na mama Salima, anasema kwamba kwenye maisha ya ndoa changamoto zinakuwepo, cha kufanya ni nyinyi tu kujua ni namna gani mnazimanage zile changamoto au kule kupishana kauli. Kwa hiyo of course watu lazima mtashindwana, na ni lazima mtapishana kauli. Sasa isiwe sababu ya watu kuseparate na vitu kama hivyo. Mimi unavyonijua video sikuwahi kusema sehemu yetu kama eti mimi simtaki mwanamke yule au nimemwacha au ni sababu najua nimepitia haso kiasi gani mpaka nimekunja goti nimeoa. Sio kitu kidogo mzee, wewe mwenyewe unajua. Umeona? Kwa hiyo ya na kuoa sio kama yani kuoa sio kama usajili line yani kwamba kila mtu anaweza akafanya, umeelewa?
Na siku ya ndoa nilikuwepo.
Kwa hiyo yule mimi ni mke wangu na ndoa haikuvunjika, ndoa yangu bado ipo. Kwa hiyo yeye kurudi pia sawa, sio jambo baya, ni sehemu ya maisha yangu, naweza nikasema hivyo.
Hukumpa talaka kumbe.
Mimi sikutoa talaka.
Kabisa.
Sikutoa talaka, ila ni story tu za mtandaoni ambazo zilienea hivyo. Ningetoa talaka, talaka ingeonekana unanijua video, mimi sinaga siri. Mimi sikutoa talaka hata siku moja. Na hata yeye nilikuwa namwambia, japo tulivyokuwa tunakorofishana alikuwa anadai talaka, kama Rahima usije kudai talaka, sababu talaka yenyewe tu ukitoa kwanza ni kama vile laana, afu inaweza yani inakustress. Oh, wewe talaka noma mwanangu. Yaani noma. Sikuwahi kutoa talaka, nimeshuhudia watu wakipewa talaka. Umeona? Sio kitu kizuri. Yaani talaka inaweza kukutia hata mikosi. Kwa hiyo mimi nilivyooa sikuoa kwa ajili ya kufurahisha mashabiki, sikuoa kwa ajili ya kumfurahisha mwanamke, sikuoa kwa sababu eti nionekane sifa Dulla na mke. Nimeoa kwa sababu nimekutana na mwanamke ambaye ana deserve na amefikia viwango vya kuwa mke. Ndio maana nikamuoa.
Very nice. Na kwa mantiki hiyo sasa hivi nyinyi mnazungumza kila kitu, yeye yuko bado nje, wewe uko hapa, ama ikoje?
Ya, yeye bado yuko Marekani. Ila nafikiri atakuja siku si nyingi. Sababu baada ya migogoro kuisha, mimi nilimpigia simu siku hiyo nikamwambia inabidi arudi, akaniambia sawa nakuja. Kwa hiyo
Atarudi kuja kuishi hapa?
kwenye tarehe 26, 25 hivi tutaenda kumpokea ndugu yangu Video. Unajua ushindi kitu baba.
Anarudi rasmi kuja kuishi hapa au atakuja tu afu atarudi kuendelea shughuli zake?
Atakuja, tutajua kama ataishi hapa au kama mimi nitatoka tutaishi huko popote, lakini all in all inabidi tulie na mke wangu muda wote.
Nani amesuluhisha?
Huo mchongo walihusika wengi, lakini naomba niwataje wachache. Sijui kama utapenda, lakini ni kitu kizuri. Kuna mtu anaitwa Akida, kuna mtu anaitwa Joti.
Joti huyu mchekeshaji
Joti huyu najua utashtuka sababu Joti anaonekana mtu fulani kama ya licha masiara, pia mnamuona kama mtu ambaye yani kuona maisha yake kajitenga.
wa masiara.
Ila naweza nikasema Joti ni miongoni mwa mabrother ambao walipigania pia ndoa yangu isije kavunjika. Kwa hiyo Joti niseme tu asante bro, umefanya kitu kikubwa sana.
Safi. Hongera kwa hilo, na tuna imani zile kelele ya kwamba aliporwa vitu alivyokuwa kapewa na mwanamke wake kwamba zitakuwa zimeisha na kwamba vitu kama kweli uliporwa vitarudi.
Alafu mimi yani mwisho siku mimi nilimuoa Rahima. Hata yeye Rahima mwenyewe tulivyokuwa tunazungumza aliona, alisema kabisa Dulla, sisi tulikuwa tuna haja ya kukaa kwanza tukajuana. Unajua si hatukukaa sana, yeye alikuwa anaishi huko, mimi naishi huko. Kwa mwisho siku kwenye maisha bwana Vidox, mnavyokuwa kwenye mahusiano, sawa, kuna kipindi kwa mkiweza kukivuka basi mtaishi miaka hata 30. Na kipindi chenyewe ni kile kipindi cha kujua na natural attitude. Kile ni kipindi chenye utata. Yaani wewe ukishajua tabia halisi ya mwanamke wako, ukaweza kuihandle vizuri naye akajua tabia yako halisi akaweza kuihandle vizuri. Tunazungumzia yale mapungufu. Kwa sababu hatutafuti mtu aliyekamilika. Unatafuta mtu ambaye una uwezo wa kuyavumilia mapungufu yake. Mfano mimi vita yangu kubwa mwanamke akiondoka bila kuniaga. Nakuja nakutana na mwanamke ambaye yeye alishapanga mimi sipendi kuagaaga, ni kama vile utumwa kwake, na maana mwisho wa siku tutagombana. Kwa hiyo lazima ujue kama mpenzi wangu hiki hapendi, hiki anapenda. Ndio mtaweza kuishi. Mwisho wa siku Vidox, wanawake wako wengi, utakuwa na huyu, utakuwa na huyu, utakuwa na huyu.
Hebu toka umeachana na mke wako ulishakubadilisha chumba ngapi?
Siwezi kubadilisha wala siwezi nasemaje, siwezi kubadilisha, siwezi eti nikampost mtu eti wewe.
Ulibaki single.
Mimi nitajidanganya sababu mwisho wa siku mimi nampenda Rahima. Yaani nitajiongopea kwamba eti leo nichukue mwanamke pale kwenye Insta yangu mba eti wewe ndo nakupenda, kule nilipotea njia, siwezi, nampenda sana mke wangu.
Tatu yake bado iko.
Ipo kaka, ipo. Yep, Vidox.
Safi kwa kumwenzi.
Hii bado ipo.
Na anasikia furaha sana kuiona eh?
Ana enjoy kiukweli. Hata yeye mwenyewe tulivyomaliza migogoro, cha kwanza alitaka kuiona tattoo. Halisi labda nimeitoa. Nikamwambia ni kama mimi siwezi kuitoa. Ingawa kuna wasanii baadhi wananiambia vipi hapo tunaweka nini? Tunaweka mbwa, tunaweka nini?
Aua.
Au tunaweka ua, au tunaweka Bob Marley na hizo nywele. Naambia hamna.
Sio Rahima kaona kwamba show zimekuwa nyingi, viongozi kama wanamkubali kama toto la mama linaenda sana mjini, hela zimekuwa nyingi, acha arudi.
Hamna, mimi na mke wangu tunapendana, yani mbali na show, mbali na kila kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku mapenzi yapogo tu ndugu yangu. Yaani mapenzi yapo. Ndio maana watu tukaoana. Hata tukikaa tukifikiria tu kwamba da zile haso tulizopitia mpaka tunaoana, afu leo ndoa ivunjike kirahisi, sio kitu kizuri Vidox. Asikwambie mtu. Unapokuwa na mke wako sawa, kwa sababu mwanaume kamili au mwanaume bora sio yule ambaye ana idadi kubwa ya wanawake, sawa, ila mwanaume bora ni yule ambaye amewatamkia wanawake kwamba mimi ni mume wa mtu. Yule ndo anakuwa hivyo.
Tisha sana, all the best mzee wangu.
Bwana, shukrani sana kaka.